Mashirika yasiyo ya kiserikali mkoani Mtwara yametakiwa kuwa mstari wa mbele kuhakikisha wanakemea vitendo viovu na ambavyo vipo kinyume na maadili ya Kitanzania ili kujenga taifa imara na lenye kuheshimu amani iliyopo kwa kuhakikisha jamii inawekeza kwenye suala la maadili. Rai hiyo imetolewa Agosti 22, 2024 na Katibu Tawala Msaidizi Section ya Utawala na Rasilimali Watu John Tilubuzya akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Patrick Sawala kwenye mkutano wa jukwaa la asasi za kiraia ngazi ya mkoa uliofanyika katika ukumbi wa chuo cha Stella Maris Manispaa ya Mtwara Mikindani. Faida Online TV imekuandalia taarifa ifuatayo. Jina langu ni Habiba Mpimbita na hii ni Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Ama hakika sisi ni watu wa field.
Ulinzi wa nchi ni wa kwetu wote. Kwa hiyo kila mtu ana haki, ana wajibu wa kueleza tukio lolote la kihalifu aliloliona linafanyika mahala fulani. Vyombo vyetu vya ulinzi vipo na tutoe taarifa. Katika nchi yetu sasa hivi ukisikiliza vyombo vya habari mahala pengi sasa hivi kuna matukio ya uhalifu mengi sana ya unyanyasaji, utekaji wa watoto na mengine yanayofanana na hayo. Kwa hiyo sisi kama NGO, na sisi NGO pengine tuone kwamba tuna wajibu huo, tuwe na wajibu huo wa kukemea vitendo viovu ambavyo sasa vinaanza kuzagaa au kusambaa katika jamii yetu ya Tanzania. Tanzania ni nchi ya amani, wazee wangu wako hapa, wengine wamepigana vita na kadhalika, tunawafahamu, lakini hii yote ni katika kutetea nchi yetu. Hivyo basi jukumu la kulinda nchi yetu ni la kwetu wote. Lakini ulinzi wa nchi sio mipaka tu, ni pamoja na maadili yetu sisi kama Watanzania. Kwa hiyo NGO mwe mstari wa mbele. Pale ambapo utaona kuna NGO ambayo inakiuka maadili ya Watanzania, basi iseme tu hadharani au njoo useme kwa wanaohusika ili kusudi waweze kuchukua hatua.
Awali, wadau mbalimbali wakichangia katika suala zima la mmomonyoko wa maadili, huku wakitazama matukio mbalimbali ya ukatili yanayoendelea kufanyika katika jamii. Wameeleza changamoto wanazokutana nazo katika kushughulikia matukio ya ukatili wa kijinsia na watoto na kuiomba serikali na vyombo vya sheria kushirikiana bega kwa bega ili kukomesha vitendo hivyo.
Ukatili na unyanyasaji wa kijinsia kwa kiwango kikubwa sana, na tumejitahidi sana kwa nafasi yetu kushirikiana na watendaji, wenye viti, lakini mwisho wa siku imekuwa bado tunaona changamoto imekuwa kubwa zaidi. Kama wadau wanakupitia serikali, tuone tunafanya vipi. Kuna mila na utamaduni ambao wanatumia huku, wanasema miali, kitu kama miali, wakimaanisha kwamba ni yani kama kuoneana aibu, kuogopana kama familia. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta mjomba amembaka mtoto au amemlawiti na taratibu zote zinafuatwa, lakini mwisho wa siku jamii inakaa pembeni kufuatilia hiyo kesi au kukomesha.
Wale wadaktari wale wanajaza, mmewahi kwenda mkakaa nao mkasema eti hapa tunajaza hivi na hivi na hivi ili mambo yaende sawa? Kwa sababu unakuja kukuta kweli lawama hizo zinakuwepo. Daktari amejaza, umekwenda huko unakuja kusikia basi hapa hapajajazwa vizuri, hapa hapajafanyikaje. Unashangaa si hawa ndio wasomi wetu? Lakini kuwezekana tusimlaumu sana huyu. Kuwezekana unapojaza kidaktari ni vingine na kimahakama wanataka namna nyingine. Sio kama nimeeleweka hapo.
Kitendo cha uhalifu kinatendeka mbele yake, anatakiwa kutoa taarifa, na kutotoa taarifa na yeye pia ni mkosaji. Kwa hiyo ni vizuri tukajikita kwenye kutoa taarifa. TAKUKURU ataongea huku, NGO zitaongea huku, lakini tukiishi, tukija pamoja, tukaelewana, tukashirikiana, tukajua nini tunakifanya, hili jambo litaisha. Swala la muhali lipo kwa kweli, lakini maeneo ya ukusanyaji wa ushahidi, sisi kwetu tunalia na hili jambo. Wananchi wengi inawezekana hawaelewi namna ya kutunza ule ushahidi. Amefanyiwa tukio, Jeruhiwa anakimbilia kuoga afu anaenda kituo cha polisi. Niwahimize kupata muda wa kutenga fungu, tuwaelimishe hata madaktari. Baada ya hapo anaenda wapi? Anarudi pale pale kwa yule aliyemfanyia ukatili. Tuone namna gani tunaweza kutafuta maeneo maalum kwa ajili ya kuwajengea maeneo ya kulea hata walau kwa muda hawa wanaofanyiwa ukatili.
Kwa majina naitwa Yela Ahmadi, ni mweka hazina kutoka mtandao wa mkoa unaojulikana kama Mrengo, mtandao ambao unapatikana kwenye mkoa wa Mtwara. Tumefanya maadhimisho ya jukwaa la asasi za kiraia ambayo limefanyika kimkoa. Lengo la jukwaa hili kwanza ni kutaka kueleza kazi zetu kwa wadau, lakini sisi kama NGO tunafanya kazi kwenye sekta tofauti tofauti. Kwa hiyo tukiwa pamoja tunaweza tukajua wenzetu wengine wanafanya nini, tunapata kujifunza, lakini tunakuwa na sauti ya pamoja ya kwamba nini kifanyike kutokana na zile changamoto ambazo zimebainishwa na haya mashirika kwenye ripoti ambazo zimewasilishwa hapa leo kutoka kwenye wilaya zote. Kama watu wa Mrengo tumefurahi sana kupata fursa hii ya kushiriki kwenye kuandaa ili jukwaa la Azaki la mkoa.
Jina langu naitwa Profesa Tadeus Mkamwa, ni mkuu wa chuo cha Stella Maris Mtwara University College. Tuweza kuona mwelekeo wa jinsi ambavyo taasisi hizo za kiserikali zinafaidisha wananchi, lakini ni wazi kwamba zinafanya kazi katika utaratibu wa kushirikiana na serikali ili kuwafikia walengwa katika miradi mbalimbali. Kuna miradi ya elimu, kuna miradi ya afya, kuna miradi mbalimbali ambayo inawawezesha watu, kuna kuwasaidia wanafunzi. Kumbe kilikuwa ni kikao kizuri sana chenye manufaa. Ni wazi kwamba taasisi nyingi zinafanya kazi ya kuelimisha watu zikishirikiana na taasisi za serikali kama TAKUKURU, polisi, na nia ni kufanya jamii yetu iwe jamii salama. Ndio maana leo kati ya malengo ambayo yamewekwa katika kikao hiki ni kuhakikisha kwamba hizi taasisi zisizo za kiserikali zinajikita zaidi katika kuelimisha watu wajue jinsi ya kuripoti maovu ambayo yanatokea katika jamii, jinsi ya kufundisha watu ili wakwepe nafasi za kutenda maovu, lakini vile vile kuwachukulia hatua wale ambao wanavunja kanuni za maisha, wanavunja sheria na kusababisha maovu katika jamii.
Kwa majina naitwa Faudhia Mhua, ni mratibu wa mradi wa kujenga amani pamoja, natokea shirika la WeWorld Tanzania. Nimefurahi sana kushiriki katika maadhimisho haya katika kongamano hili la leo, kwani limekuwa la manufaa zaidi. Kama kijana nimepata fursa kubwa sana kuona jinsi mashirika yaliyo local na yaliyo international yanavyoweza kufanya kazi zao kuleta mabadiliko chanya kwenye jamii. Nimeona kuna changamoto kadhaa ambazo zimeongelewa, lakini changamoto kubwa sana imelenga sana sana katika masuala ya ukatili wa kijinsia na masuala ya namna watoto wanavyofanyiwa ukatili, lakini jamii inavyolichukulia sawa, inavyolitatua hili tatizo kwa njia rahisi, yani kwamba wanakutana tu kama familia, wanalidiscuss na wanalisort out. Lakini kuna haja sisi kama mashirika ya kufika ndani kabisa huko vijijini kutoa elimu na watu kujua kwamba haya mambo yanayofanyika sio mazuri na yanaumiza.
Mkutano huo wa jukwaa la Azaki ngazi ya mkoa umetamatika kwa kutolewa tuzo maalum za heshima kama sehemu ya kuongeza motisha ya utendaji kazi, ambapo pia unatarajiwa kufanyika mkutano kama huo kwa ngazi ya taifa. Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Jina langu ni Habiba Mpimbita wa Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Ama hakika sisi ni watu wa field.